So, nyinyi mnasema aje? Tuachie ya macho. Mseme ya masikio pia. Sasa nyinyi mnaonanga tu macho peke yake. Na masikio. Na nywele.
Oye bro,
Bro, tembea bana. Mambo ya Azimio.
To him as he comes. Makofi anapokuja. As he comes to bless us. Tumpigie makofi, shangwe na nderemo. Karibu sana.
Asante sana Apostle. Asante sana. Saizi ukiguza hata nguo yangu hivi unaweza pona sahihi.
Amen.
JTM, JTM, Holy Ghost, Holy Ghost, violent, violent.
More fire.
Asante sana. God is good And all the time.
all the time. God is good and that is his nature.
Asanteni sana. Siku ya leo tuna furaha sana kwa kukuja hapa kuabudu nanyi. Hii kanisa ya JTM, mimi ni memba wa hii kanisa.
Amen.
Na nataka nichukue hii nafasi kukaribisha viongozi wote, wabunge wote ambao wamekuja hapa, viongozi wote wa constituency. Nikiona chair lady wangu pale Night asalamie watu, chair lady pale Phoebe asalamie watu. Naona viongozi wote, Njeri na kuona hapo, na washukuru sana kwa viongozi wote wa constituency, chairman, chair ladies, youth leaders na wananchi wote wa Embakasi East na wananchi wote wa Nairobi. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante sana. Wacha nichukue hii nafasi kuintroduce viongozi ambao wako hapa, kisha nitawapatia nafasi ya kusema jambo, na kwa sababu ya muda ninawaomba viongozi kwa unyenyekevu, kwa sababu watu wamekaa hapa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa hizi. Tutawawia radhi ili at least to spend time kidogo sana, muda kidogo sana, alafu tuwaache. Si hiyo ni sawa kabisa? Bwana Apostle Manyuru, this is the biggest church in Africa.
Amen. Hey.
Nataka nikushukuru sana kwa kuleta hawa watu wote pamoja, kwa kuwapatia hope, kwa kuwaponyesha na kwa kuwafanyia kazi. Hii kazi ya Mungu sio kazi rahisi, ni kazi ambayo inafanana na uongozi, political leadership, na mapastors na mabishops na maapostles. Hii ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kukupatia hiyo talanta. Na mama yetu, nashukuru sana kwa kutukaribisha nyumbani. Mwenyezi Mungu akubariki sana na uendelee kuwa na huo roho. Na kushukuru sana. Bwana Apostle, hii ndio kanisa ya wananchi ya Kenya.
Haina shida, unajua hapa kuna
Hapa ndio wananchi wote wapo. Bwana Apostle, kuna kanisa nyingine ilikuwa inajengwa kule State House at 1.2 billion. Majenzi walijaribu kwenda kuona venye inakaa, wakapigwa risasi, wakauliwa. Ni kanisa, sio kanisa. JTM, JTM, Holy Ghost, violent.
More fire.
Wacha nichukue nafasi kuintroduce viongozi. Tuko na Mheshimiwa MCA wa Utawala Ward, Mheshimiwa Karani, tafadhali simama uwevie watu. Asante sana. Tukaribishe wageni wetu wote.
Tuko na Mheshimiwa Stephen Letoo ambaye atakuwa mjumbe wa Kilgoris kule Narok. Simama uwevie watu. Asante sana. Tuko na Mheshimiwa Osoi ambaye anasema ni member wa FBI, Fighting Brutality and Impunity. Huyu alikuwa charged na terrorism. Kwa hivyo mnakubali mnakuwa na terrorist hapa? Ona Ruto anaita huyu terrorist jamani. Tuko hapa na Mheshimiwa Jonah Onkendi kutoka kule Bonchari. Tuko hapa pia na aspirants tofauti tofauti. Tafadhali simameni mwevie wananchi wa Kenya wote. Asanteni sana. Tuko hapa na Mheshimiwa Barongo Obadia, mjumbe wa Bomachoge Borabu kutoka kule Kisii County. Tuko hapa na Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba, Iron Lady. Huyu ndio mama yetu, tunakushukuru sana na karibu. Tuko hapa na Mheshimiwa Clive Gisairo kutoka Kitutu Masaba kule Nyamira County. Mheshimiwa ambaye anafanya kazi sana pamoja na Barongo, kazi yako iko safi sana. Tuko hapa na Mheshimiwa Joshua Kimilu kutoka Kaiti kule Ukambani. Naona wamama wanashangilia sana kushinda wababa. Ni nini unawapatia jamani? Tuko hapa na Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka kule Kitutu Chache South. Anthony Kibagendi anafanya kazi sana. Hawa waheshimiwa wote ambao wako hapa, hakuna mheshimiwa yeyote hapa ambaye afanyie wananchi kazi. Hawa ni kazi, kazi, kazi. Na kisha tuko na Mheshimiwa Caleb Amisi kutoka kule Trans Nzoia, Saboti constituency, kijana power. Wamama ha, warembo mwe. JTM Ria, JTM Ra, Apostle Tibim, Apostle Tialala. Asante sana. Mnikubalie nichukue hii nafasi kupatia waheshimiwa dakika mbili mbili peke yake tafadhali. Tunawacha the super senator, the chief injector. Umejua kitambo alikuwa anatumia ile sindano ya mbuzi. Siku hizi amechukua sindano ya ngamia, ndiye anasukuma nayo dawa kwa serikali. Tuko na super senator, Senator Gwiji, Senator Shupavu, senator ambaye hastuki, senator ambaye hastuliwi, senator ambaye anamaliza kumali. JTM, Holy Ghost, tusalamie seneta wetu Edwin Sifuna. Huyo ni super senator, the chief injector. Usiogope senator, ulichaguliwa na wananchi. When we lose the sky, we have the ground. The sky can go to, si inakubaliwa kusemwa hell kwa katika kanisa. Asanteni sana. Sasa tuchukue hii nafasi kukaribisha Mheshimiwa Barongo Obadia kutoka Bomachoge Borabu. Huyu ni mjumbe wa Bomachoge. Mwesh, karibu.
JTM. Asante sana ndugu yangu Babu Owino. Tumekuona karibuni kwa television unatetea sana wanyonge kama wakili Babu Owino. Mpigieni makofi huyu. Nashukuru sana Senator wa Nairobi ndugu yangu Edwin Sifuna. Nashukuru mama wetu Mama Gathoni Wamuchomba, itifaki zote zikizingatiwa, bila kumsahau apostle wetu hapa.
Nataka kusema yanayofuata, na mimi ningetaka kuongea kwa njia ya kuwafahamisha. Katika bunge wakati huu kuna mswada wa mambo ambayo yanaitwa privatization. Kwa namna nyingine, serikali itakuwa inanuia kukusanya pesa kupitia kuuza makampuni yake. Kati ya zile kampuni ambazo zimetengwa kando kwa ajili ya privatization ni kampuni ambayo inaitwa Kenya Pipeline. Na mnajua vizuri sana umuhimu wa Kenya Pipeline katika supply chain ya mambo ya petroli katika sio tu Kenya lakini East Africa nzima. Sasa karibuni tumefanya public participation Western Kenya kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kuhusu sheria mpya ambayo inanuiwa kuwekwa katika bunge ili ije kuongoza utaratibu wa kuuza makampuni hayo. Wananchi wengi sana wametoa ripoti ya kwamba hiyo process ya privatization ichungwe na bunge la taifa yetu ya Kenya. Sasa haraka sana nataka kuwauliza nyinyi, je, tuache mamlaka ya kuuza kampuni za serikali kwa bunge ama tuachie cabinet secretary?
Bunge.
Bunge ama cabinet secretary?
Bunge.
Bunge, kwa sababu bunge ndio ambayo nyinyi wenyewe mlichagua ili ihakikishe kwamba kila kitu including valuation ya hizi kampuni, ili ya kwamba kampuni hizi zisiuzwe kwa bei ya kutupa, kwa bei ya kutupa, ni jukumu la bunge. Leo tutakuwa tunakaa pale kujaribu kuangalia, kuandika ripoti, na nitapeleka ripoti yenu kwamba mumeamua ni bunge la taifa ya Kenya na wala si waziri ambaye anastahili kufanya mambo ya privatization. Nikimaliza, Apostle, wakati nilikuwa nakuja hapa nilikuwa low of spirit, lakini sasa ninapochukua kiti changu niko fired up. JTM, asante sana, na tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kufanyia wananchi kazi ambayo Mwenyezi Mungu angependezwa nayo. Asanteni, asanteni, asanteni.
Asante sana mheshimiwa. Hapa kuna kabila zote ya nchi ya Kenya. Next tuko na Mheshimiwa Joshua Kimilu. Karibu mheshimiwa, mjumbe wa Kaiti.
JTM. JTM. Asanteni sana. Nachukua hii nafasi kwanza nimshukuru Apostle kwa ile injili ambayo umetupatia. Mimi nasikia nikitoka nikienda nyumbani nimeenda na power na nimebarikiwa sana. Kwa hivyo kama vile umesikia majina, naitwa Joshua Kimilu, mimi ni mbunge wa Kaiti. Nimechaguliwa na chama cha Wiper kutoka huko Lower Eastern. Nataka kumshukuru Mheshimiwa Babu kwa ile kazi unafanya. Nilikuona kotini ukitetea wanyonge. Endelea na hiyo kazi, na hao watu wa Embakasi na Wakenya wote wako nyuma yako kwa hiyo kazi unafanya. Kiongozi wetu ambao ni kiongozi tunampenda sana, Senator Sifuna, wewe pia nakushukuru kwa ile kazi unafanyia watu wa Nairobi. Endelea hivyo hivyo, na Mungu kama vile tumeambiwa na Apostle atakupandisha cheo akupeleke mahali pengine kwa kazi nzuri unayofanya. Hata mimi nashukuru kwa sababu nikitoka hapa najua nitapandishwa cheo kwa ile mahubiri tumehubiriwa siku ya leo. Jambo ya mwisho ile nataka kusema ni ya kwamba tunataka Apostle uendelee na kuombea nchi yetu. Tunataka nchi yetu tukisema kitu tunasema na tunatenda. Kama vile tunaona sisi kama Wakenya tumekataa, kama vile mheshimiwa asema hatutaki pipeline iuzwe, na tumekataa. Wacha makampuni zetu zisiuzwe kwa sababu hatutaki kupoteza kila kitu katika nchi yetu. Ile ya mwisho tunataka kuhusu utuombee mambo ya corruption. Kama kuna mtu corrupt, tunataka ashikwe apelekwe kotini. Lakini si watu kusemekana ati wabunge ni corrupt. Wabunge si corrupt. Yule corrupt achukuliwe apelekwe kotini. Kama corruption iko State House, tunataka tuone watu wakiwekwa ndani, wale ambao wanachukua mali ya umma wanawekwa mifuko yao. Na tukisimama na hiyo msimamo, Kenya yetu itakuwa Kenya maana. Mwenyezi Mungu awabariki, awaonekanie. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa, aliniambia raundi hii tukiita maandamano Huko Eastern Region kutalipuka. Mmekubali hamjakubali? Holy Ghost. Next ni Mheshimiwa Clive Gisairo. Karibu sana mjumbe wa Kitutu Masaba. Asante.
JTM, JTM. Asante Mheshimiwa Babu Owino, kwanza kwa kutukaribisha kwa eneo bunge lako. Asante Mheshimiwa Senator Sifuna kwa kutukaribisha kwa kaunti yako, na zaidi asante sana Apostle. Kusema ukweli, sio sana utanipata nimekaa kanisani zaidi ya dakika 45, lakini leo sijui masaa yameenda aje. Apostle, naona utaanza kuniona hapa mara nyingi. Umenikaribisha, umenikaribisha, tumebarikiwa. Na sisi hata kama viongozi wa kisiasa, sio kutafuta ufalme wa hapa chini tu, tunatafuta na ufalme wa wapi? Ule ufalme wa mbinguni unapatikana katika madhabahu kama leo. Kwa hivyo tumeshukuru na tumeshukuru sana. Mimi nitaguzia maneno mawili tu. Mwaka 2020, mwaka 2021, mwaka 2022 tulienda kwenye madhabahu tukaombewa, tukapiga magoti, hata tukalia machozi mbele ya umati. Tukaahidi wananchi mengi, tukasema watoto wetu hawatateseka kwenda mashule, miundo msingi tutaiangalia. Tukasema baada ya ile swearing in, tukiweka Biblia chini, shida za wananchi wa Kenya zitaisha. Kusema ukweli, shida za wananchi zimeongezeka. Hatuwezi somesha watoto wetu. Mimi nakaa kwenye kamati ya elimu. Hela ambazo zinafaa kuenda kutengeneza shule za watoto wanaotoka familia maskini zote zinawekwa pamoja, zinapelekwa katika maeneo ambayo yanapendelewa. Unapata shule za kitaifa inapewa milioni 150 shule moja, lakini nikikuja hapa Babu Owino anateseka kuona vile watoto wataenda shule. Huo ndio utapeli ambao tunafaa kukemea. Hatuwezi tumia madhabahu kutafuta kura, alafu tukienda pale nje tunawatukana wale waumini. Jambo la pili, nimesikia Apostle akisema kwamba Babu Owino anaona kwamba mnapata basari, na hii basari ndiyo ambayo inasaidia watoto wengi Kenya kupata elimu. Mimi baba yangu alikuwa watchman, leo niko hapa kama mbunge kwa sababu ya elimu, na ndio maana Babu Owino anataka watoto wa maskini kesho wasimama hapa kama wajumbe. Lakini tunaona watu ambao wana uwezo wanapiga CDF kwamba hiyo ni pesa ya Babu Owino ameweka mfukoni. Lakini ukiwauliza mara ya ngapi walisaidia mtoto maskini kwenda shule, wanakuambia hawajaiona mtoto maskini. Wale wote ambao wanapinga CDF inafaa wakuje kwa makanisa mahali watoto maskini wako, wawaulize umuhimu wa CDF. Hatutakubali hii mizaa ambayo tunafanyia wananchi. Mambo ya ahadi wakati umeisha. Hatukuchagua mtu yeyote. Badala ya kutengeneza miundo msingi vijana watafute kazi, kazi ni kuwapanga pale State House na kupatia wengine mahelikopta kuzunguka kwenda kuwapatia shilingi 1000 kwamba ni empowerment. Empowerment ambayo tunataka ni ya kutengeneza miundo msingi ambayo vijana wetu watapata kazi. Ndio nimalize. Hizo hela ambazo mnasema wabunge mnawapatia bribes, hongo, nyinyi ndio mnapeana hiyo hongo. Kwa hivyo mkishika mjumbe, mshike na ule aliyempa. Tupeleke wangapi kotini? Wawili. Tusipeleke mmoja. Tuache kuiba rasilimali za watoto wetu. Tuache kuharibu taifa letu la Kenya.
Tutalipigania, tutasimama na nyinyi kuona kwamba maskini ana matumaini ya kesho. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Apostle, unasikia hizi maneno. Hawa viongozi wote ukishawaombea uwamwagie mafuta. Wale wengine wakikuja waambie mafuta iliisha, wamwagie maji. Holy Ghost, JTM, Violet.
Fire! More fire! Hey!
Mjumbe next ni Anthony Kibagendi, MP Kitutu Chache South Constituency. Mheshimiwa, karibu.
Oh my God. I have not been to such a big church. God is good and all the time.
All the time. God is good and that is his nature. Wow.
JTM, JTM.
More fire. More fire.
Apostle, tuna furaha sana kuwa hapa siku ya leo. Na nimshukuru ndugu yangu Babu Owino na Super Senator ndugu yangu Edwin Sifuna kwa kutualika kuja hapa. Mimi pia ni mhubiri wakati mwingine. Katika Biblia in Proverbs 29 verse 2 inasema, when the righteous are in power, the people rejoice. But when the wicked, like the Kenya Kwanza government that we have today, are in power, the people cry. Wakenya sisi tunalia. Na tena katika Biblia inasema, Revelation 21 inasema Mwenyezi Mungu hawataki wale ambao ni watu waoga, watu wasinzi na wale wanaosema uongo. Tunajua ndugu yangu Sifuna na sisi vile mnatuona hivi, timu yetu iko na wajumbe karibu 70, wengine leo wametembea sehemu zingine. Sisi hatuna uoga, sisi tumeamua tutembee pamoja, tukomboe nchi yetu. Mtatusaidia wananchi? Mimi kama mjumbe hapo awali nilikuwa advisor wa the current president William Samoei Ruto. Wakati huo tulikuwa tukitafuta kura, tulisema tutatoa wananchi bottom tuwalete bottom tuwalete, lakini baada ya kuingia tukasahau ahadi tulizoweka kwenye madhabahu, ahadi tulizoweka wherever we went, tukaanza kuongeza ushuru, tumeharibu health sector, tumeharibu education, tunaharibu infrastructure, na sasa wameanza kuuza kampuni za watoto wetu. Ndugu yangu hapa Barongo amesema wanauza Kenya Pipeline kama serikali. Hizo si kampuni za serikali, hizo ni kampuni za Wakenya, sivyo? Na ndio tunasema hivi, Dr. William Ruto, you have undervalued Kenya Pipeline so that you buy it through your proxies who are coming from the UK. We shall not allow you to sell Kenya Pipeline for a shilling. You have undervalued it to 100 billion. Kenya Pipeline is valued at 600 billion Kenya shillings. Jambo la pili, William Ruto na marafiki wake waliharibu NHIF. Sasa wameleta SHA. Hiyo SHA mmeona ikifanya kazi kweli? Mmeona ikifanya kazi? Ndio tunamwambia William Ruto, you hoodwinked Kenyans the last time that you are a God-fearing man, that you will reduce taxes, that you will transform this country. You, however, got into power and started oppressing the very same Kenyans. You've taken advantage of poor Kenyans with your empowerment programs to hoodwink them one more time so that they can elect you. We shall not allow you an extra minute in State House in August of 2027. Sivyo? Ili nimalizie, sisi kama Wakenya na vijana kwa nchi hii, ninawaomba mshike kura kwa wingi. Tungekuwa na muda hapa, ningewaambia vile William Ruto na marafiki zake wameharibu nchi yetu. Pesa zile ambazo zinafaa kupeleka watoto shule, Wanachukua wanaenda kufanya nao empowerment. Pesa ya kupeleka watu hospitali wanachukua wananunua manyumba Dubai. Na ndio sababu ninawaomba tushike kura kwa wingi tuweze kubadilisha nchi yetu 2027. Kumalizia, Apostle, mimi nakuomba uombee nchi yetu, na ninaomba marafiki wangu ambao tuko hapa, for us to beat the current government ambayo inaiba na kubribe Kenyans, lazima tuungane. Na ndio namuomba Mheshimiwa Kimilu, na nimuombe Mheshimiwa Sifuna, nimuombe Mheshimiwa Wamuchomba Barongo na wengineo wote ambao wako hapa, na ndugu yangu Caleb Amisi, tunaomba muwalete pamoja ndugu yetu Natembeya, tuwalete pamoja Kalonzo Musyoka, tuwalete pamoja Rigathi Gachagua, tuwalete pamoja Fred Okengo Matiang'i, tuwalete pamoja viongozi wote wa upinzani na sisi wote, ili tuweze kukomboa nchi yetu, sivyo? Narudisha shukrani kubwa, na Apostle uendelee kutuombea. Vile tumesema hivi, unaweza pata kuna Subaru inaningoja hapa nje, lakini sisi hatuogopi, sababu niko na wakili wangu hapa, Babu Owino, na unaona shati yake ni Simba, sivyo? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Na Apostle, utatuona tukiendelea kutembea nawe hapa, vile ndugu yangu Gisairo amesema kule Kisii tunamuita kuku, sababu yeye ako na projects mingi ya kuku imesaidia wananchi, tunamuita Engoko. Sisi tutakuwa tukitembea naye hapa. Na ndugu yangu Sifuna, wewe tafuta syringe kubwa, sindano kubwa, si ile ya ngamia, hiyo ni ndogo. Tunataka syringe kubwa ambayo itadunga hawa watu ndio wawache kunyanyasa Wakenya. Asanteni sana and may God bless all of you. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana. Tunaelekea kumalizia. Tuko na Mheshimiwa Caleb Amisi kutoka kule Saboti, Trans Nzoia County. Kijana power. Patia wamama power hapa.
Asante sana. JTM. Power inaenda JTM. Asante sana. Huyu ndio Caleb Amisi, kijana Pao, mbunge wa Saboti constituency, Trans Nzoia. Nimefurahi Babu Owino, you know this is not the first time kukua hapa. Tumekuwa hapa na Babu Owino. By the way, for your information, huyu Babu Owino tumekuwa na yeye University of Nairobi. Nimejua mara mingi sana kuliko nyinyi. Na si kijana mchezo, I was his chief campaigner akikuwa chairman wa SONU. And the Babu, I can be your chief campaigner anytime if you want to do something here. Na wakati tulimaliza university akakuja Embakasi East na mimi nikaenda Saboti. Mara ya kwanza tukanyoroshwa. Mara ya pili 2017 akashinda, pia mimi nikashinda. 2022 nikashinda, pia yeye akashinda. Na hii tumekuwa hapa kwa hii kanisa, mara ya mwisho tulikuwa hapa na Baba Raila Odinga, tukiombewa tuende maandamano. Watu ambao na hiyo maandamano ilifaulu. Mimi naona watu wanafanya maandamano huku nje, hawajakuja hapa maombi. Hapa ndio maandamano inaanzia. Ukikuja hapa unaombewa, maandamano inafaulu. So they need to know where to start their prayers. So I want to appreciate the people of Embakasi East for believing in this young man. Anaweza onekana mdogo lakini ni kama akili ni mingi sana. And I can assure you, Babu is a lethal politician. Usiangalie mwili yake. Mimi niulize, mimi nimekuwa na yeye University of Nairobi. Whoever wants to compete with Babu, be careful. Utanyoroshwa vibaya sana. And Babu, kama umeonyeshwa hapa kwamba this is your church na nimeona apostle akikurecognize, Apostle, please add my name kwamba I'm a member of this church. Haiwezekani kwamba Babu ndio anapata uwepo peke yake bwana. Hii ni lazima pia mimi ninyemelee. Mmenikubalia? Asanteni.
I want to finish, Apostle, because now I'm a member of this church. Nataka unisaidie na huyo Bible reader anisomee Numbers 13 verse 30.
Then Caleb silenced the people before.
Ngoja, hawajasikia?
Numbers chapter 13, verse 30. Then Caleb silenced the people before Moses and said, "We should go up and take possession of the land, for we can certainly do it."
Yeah. Hiyo sio mambo yangu, ni mambo ya Biblia. Na huyo Caleb wa Biblia ndio huyo anaongea sasa hivi. Apostle, amen. When you see these young people, hawa watu wako hapa viongozi. Watu wengi wanaogopa William Ruto sana. Wanasema you cannot defeat. Hawa watu viongozi unaona hapa, young people, they don't fear. And just like the Bible says, kila mtu mwana Israeli alikuwa ameogopa, akasema hawa watu ni wakubwa, wako na mili kubwa kubwa, wako majitu miraba minne minne, hatutawaweza. And all the Israelites wakaogopa. It took the audacity of Caleb and Joshua. Na wakawaambia hata kama ni wazito tutawanyorosha. Na huyo Caleb ako kwa hii timu bwana. Hiyo Caleb wa Biblia ako kwa hii timu, my friend. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mambo ya Biblia, hutawezana nayo. It was written many ages ago and it is now happening in Kenya. We want to release the people of Kenya out of the hands of Pharaoh. Na tuko tayari. Muko tayari? Mimi mmesikia watu wakisema hapa kuna corruption kule bunge. Apostle, ninajua kuna wabunge wametoa hapa sadaka watakupea. I want to add my own money, 100,000, for you to buy this. Nataka hizi vitambaa ununue ile inatoshana na 100,000 na kupea leo. 349 ulete kule bungeni. 67 upeleke kule Senate. 300 upeleke kule judiciary. Amen. Alafu Apostle ununue 10,000 upeleke pale State House. Because hii mambo imetushinda, tunarudisha Mwenyezi Mungu. Hii mambo ya corruption, we are returning it on the altar of God. Wakuje kule bunge, kwa sababu hatujui. Kila mtu anasema huyu ndio mwizi, ule mwizi zaidi anasema huyu ndio mwizi. Wamechanganya. We don't know who is who. Na sisi tunatafuta ule mtu atupela. Tunasema Apostle, we have a towel of corruption that has been built in this country. Na hiyo towel, we want to know who is the contractor, who is the architect, who is the plumber, and who is the chief engineer, and who is the quantity surveyor, and who is the mechanical engineer. Kwa sababu huyo mtu ndio bado anatuimbia mambo ya corruption. Apostle, hii kitambaa tusaidie. Na waomba wewe utuletee hizi vitambaa. We want to unravel the issue of corruption once and for all. Hatutaki watu wajifiche wanasema ati ni bunge, ni judiciary, ni huyu, ni huyu, na kumbe ndio wao wenyewe wanajificha. Tunataka hii kitambaa ikuje itusaidie kule bungeni na zingine nyingi sana ziende State House. Unajua ni kwa nini? Nyinyi mnaelewa. Asanteni, Mwenyezi Mungu awasaidie. Hii ni pesa ya vitambaa, na pia mbunge wenu aongeze. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Caleb. Mnasikia hao vijana venye wako serious. Na hiyo kitambaa, Apostle, wale ambao wameiba Kenya wakiweka kwa mfuko hiyo pesa ipotee. Kwa wananchi wa Kenya, Caleb, nikimalizia ile message yako, there is nothing wrong with Moses, but it is Joshua's time.
It is Caleb's time. It is Sifuna's time. It is Babu's time. It is Kiba's time. It is Wamuchomba's time. It is Barongo's time. It is Kimilu's time. It is Clive's time. Na ni time ya Wakenya. Sawa sawa. Sasa tukielekea kumalizia, Mheshimiwa the Iron Lady herself, mama wetu, mrembo wetu, Mheshimiwa Wamuchomba, karibu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Babu, my apostle. Mimi nilikuwa nakuonea TV, sijawahi kukuona. Kamwili kadogo, mafuta yote. Mama yetu, asanteni sana kwa kutupatia nafasi tukufike hapa. Babu Owino, my small brother, the lovely small brother, the future of Nairobi County. Senator, Super Senator Sifuna, umeambiwa ununue ile silage, sio ya ngamia, tunataka utafute silage ya ndovu. Uinject, uinject, uinject mpaka tusukume watu watoke kwa zile maofisi ambazo wanatumia kutufinya. JTM. Wacha nisikie, iko wapi kitambaa?
Leo hii narudi hapa nikiwa seneta wa kaunti ya Nairobi. Amenipa majina, mimi kule kwenye Senate ni naibu wa kiranja wa walio wachache. Na kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM. So nafurahi sana kuja hapa Apostle. Pole kwanza tulichelewa tukafika saa ile umeanza mahubiri tayari, lakini nimeingia pale nikasikia ukisimulia hadithi ya kina Abednego na wenzake Shadrach, Meshach na Abednego. Sasa Mheshimiwa Apostle Manyuru, hii kikosi ya Kenya moja ama Kenya mpya, sasa sisi ndio hawa jamaa Meshach, Shadrach na Abednego. Hatuko watatu, tuko zaidi ya hapo, lakini ukituangalia tumezingirwa kila mahali na maadui ambao wanataka kutumaliza. Herode anatokea huku, saa kidogo Goliathi ametokea pande hii, Nebukadneza ako mbele yetu. Wacha hata simba, wamechukua simba na wakawasha moto, bado tuko hapo ndani. Na mimi nataka kwa maombi yako mtuombee, kwa sababu na sisi we need the fourth man now. Tunakuja mbele yenu kuambia tunahitaji sasa malaika, maana ya hii vita ambayo imewekwa mbele yetu. Na tunapitia haya maneno kwa sababu sisi ndio tumekataa kupigia Nebukadneza magoti. Sisi ndio tumesema kama ni mbaya, kama ni mbaya, sisi ndio tumesema tuko tayari kukufa kwa ajili ya mambo ambayo tunaamini, kwa sababu kama viongozi ambao tunaongoza viumbe vya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuona mambo yakienda vibaya kwenye taifa letu alafu tunyamaze eti kwa sababu tutakuwa waoga. Leo nikitoka hapa nimepewa mantle yangu. Nimepewa mantle yangu. Apostle Nebukadneza akitokea huko, ni kazi yangu ni kuinua mantle yangu. Huyu mkora mwingine Goliathi akitokea pande hii, mimi niko nyuma ya mantle yangu tu. Nebukadneza mwenyewe akikuja, tunampulizia tu mantle. Vile ambavyo umefanya hapa, watakuwa wanaanguka mbele ya mantle yetu. Na umetuambia ya kwamba tusiwe waoga. Sisi sio waoga. Sisi sio waoga kwa sababu tunaamini kwa Mwenyezi Mungu ambaye anapeana uhai. Na umesema wewe mwenyewe, utasikia ukisema ni mimi nimesema. Umesema wewe mwenyewe wale wanatuchorea, wale wanatupangia, wale wanataka kutumaliza, watamalizika kabla sisi tumalizike. Si ni Apostle amesema? Mimi niko chini ya mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Apostle, heshima ambayo umenionyesha hii Nairobi, Si wengi wanapata hiyo heshima. Wengi hawajui umetembea katika ofisi yangu. Biblia inasema unapotembelewa na nabii, unapotembelewa na nabii, yale mambo mazuri ambayo yanakuachia yatakulinda siku zako zote. Kupata nafasi kukunywa chai na huyu apostle sio rahisi. Alinitembelea katika afisi yangu ambaye ni afisi yake, manake na yeye alichangia mimi kuwa seneta wa kaunti ya Nairobi. Kupata fursa kukunywa chai na wewe katika ofisi yangu na baraka ambayo umeniachia, umeniongezea an extra layer ya mantle. Mimi hawataniweza hawa watu, hawataniweza. Mambo mengi ambayo ndugu zangu wamezungumzia hapa, tunaona maovu. Leo hii apostle tunanyoshewa kidole pale bunge, na mimi nataka hawa waumini wajue hiyo kelele yote unasikia ni kutarget hawa wabunge hapa. Hawa watu wanaamini jinsi ambavyo kuna watu wanaamini Manyuru hawezi kuwa apostle. Wanaamini kuna wale wanasema Pastor Apostle Manyuru hawezi kuponya watu. Kuna watu wanasema hawezi kutenda miujiza, na watu wanajionea na macho yao hapa. Kuna wengine wanaamini kina Sifuna hawa, kina Caleb hawa, kina Babu Owino, kina Wamuchomba, eti hatuwezi kukuwa viongozi katika taifa hili. Tunataka tuwaambie Mwenyezi Mungu ndio kupeana hii vitu yote. Hata na nyinyi mlisimama mbele ya madhabahu mkaomba, na sisi tutaanguka chini ya miguu ya kanisa na tuseme mtuombee apostle, ili Mungu aweze kutufungulia njia zetu. Wanasema wakati ambapo shirika la SHA linatoa pesa kulipa hospitali gushi, hospitali hewa, na wakati ambapo hospitali za kweli kama hospitali ambayo Sifuna alizaliwa kule St. Mary's Hospital Mumias imefungwa kwa ajili ya deni ya SHA, badala walipe St. Mary's Mumias wanalipa hospitali ambazo haziexist, halafu hospitali zetu zinaanguka. Wanasema Sifuna anyamaze tu, wakati ambapo eCitizen inapoteza bilioni zaidi ya 40, Apostle wanasema tunyamaze tu, wanasema tusizungumze. Wakati ambapo tunaona pesa za capitation za shule zikiibiwa, wanataka tunyamaze. Tukizungumza wanatuambia nyinyi tutawanyorosha. Na vile umesema kabla watunyoroshe, Mwenyezi Mungu atakuwa amewanyorosha. Mwenyezi Mungu atakuwa amewanyorosha. Wameuza mashirika yetu. Wewe unajua, umeambia waumini wako, mimi nilizaliwa Bungoma. Huko Bungoma sisi ni wakulima wa miwa. Tumepiga kelele kadri ya uwezo wetu, tukawaambia wasiuze Nzoia, wakauza. Saa hii kuna kilio kule Bungoma, yule ambaye alinunua Nzoia anaenda kufuta wafanyikazi wote wale walikuwa pale.
Sana. Walitoka.
Hao watu nani atasomesha watoto wao?
Hakuna.
Nani atapatiana chakula kwa hizo familia? Mheshimiwa, waliuza Pan Paper huko Bungoma, wakatudanganya kwamba wanaenda kufufua Pan Paper.
Kabisa.
Wakaenda pale wakachoma masakari. Unajua masakari? Wale wa Nairobi, masakari ni ile muti ya mahindi imekauka. Wanapiga moshi hivi inatoka mingi, wanasema wamefufua Pan Paper. Baada ya wiki moja hakuna kitu kinaendelea pale. Wakauza mashamba ya Pan Paper. Leo hii wanasema wanataka kuuza Kenya Pipeline without the input of members of parliament. Na ndio maana sisi tunasema hatutakubali haya maovu yote yakifanyika katika nchi yetu. Apostle, sisi hatutanyamaza. Sisi hatutanyamaza. Vile nimekuambia, tuko tayari kuuawa kama ndiyo ndio inachukua kukomboa Kenya yetu. Ya mwisho kabisa, tumewaambia haijalishi unajenga barabara aina gani, haijalishi unajenga soko ngapi. Kama unajengea hizo soko watu ambao umepiga risasi kwa mguu wajivurute wakiingia kwa hiyo soko, ama unatengeneza barabara ndio gari za maiti zipate na wakati rahisi kupeleka maiti kule nyumbani, maiti ya watu ambao umeua. Kama unajenga barabara ndio Subaru ziingie kubeba vijana wetu kutoka kwa mtaa, hizo barabara hatutaki, Apostle. Sisi tunataka kuishi, tuweze kuona promise ambayo umetutangazia hapa ya prosperity, ile magari ambayo umesema tunaenda kupokea, pesa ambayo umefungua leo. Mimi sitaki hiyo pesa inikute nikiwa kwa kaburi.
Hapana.
Tunaelewana? Tunaelewana?
Yes.
Kwa hivyo wanasema tupunguze siasa kidogo, tungojee tufike 2027, lakini mimi nauliza, si lazima sisi wote tufike 2027? Wewe huwezi kutuambia tungoje 2027 na unatuua leo. Vijana zaidi ya 40 Apostle waliuawa wakati wa maandamano ya Sabasaba peke yake. Ukipiga hiyo hesabu Watu zaidi ya 32,000 watakuwa wamekufa kupitia mtutu wa bunduki wa William Ruto tukifika 2027. Hawa watu hawatapata fursa ya kupiga Kasongo teke. So sisi tunasema hatuna shida kungojea mpaka 27, lakini we must all get there. You must guarantee the right to life as the most important life, because kama ni Mungu amekupea uhai, wewe binadamu unatoa wapi nguvu ya kuchukua maisha ya mwananchi? Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana wana JTM kwa kutushikilia sisi kama viongozi wenu. Mumeona hawa vijana ambao wamesimama hapa, hawa wabunge ambao wamesimama hapa ni vijana wadogo. Ni vijana wadogo. Tunahitaji maombi. Apostle, funga kila siku ukituombea mpaka siku ile ukiangalia ndani ya moto ambaye Sifuna na kina Caleb na kina Babu wako ndani, uone malaika pale ndani. Asanteni sana, Mungu awabariki watu wa Nairobi.
Asanteni sana. Sasa tumemaliza. Nataka mniwie radhi kwa wale viongozi ambao hawajapata nafasi kwa kuzungumza. Sisi wote hatungeweza kuzungumza. Mniwie radhi tena kwa wale ambao wameongea hapa. Mnikubalie ni break protocol moja tu kukaribisha MCA wangu hapa. Nisibaki nyumbani ni kama moto umewaka. So mheshimiwa, chukua tu dakika moja utupatie vote of thanks kama watu ambao wako hapa. Osoi, wewe tumekutambua, hatutaki uongee hapa kwa sababu utashikwa tena. Na umeniweka kotini sana, mimi ndio nilitoa Osoi. Asante.
JTM! JTM! Haya, kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Karani. Mimi ni MCA wa Utawala na nimekuja hapa leo kuungana na hao viongozi wengine wote. Wakati nilisikia mbunge wangu Babu ameniambia leo ndio tutashiriki hapa, nikasema Apostle lazima nifike. Na kitu cha maana sana kimefanyika, nimeweza kupata manto. Hii manto nataka kwenda nayo City Hall. Pale City Hall kuna mademons. Na hizo mademons asiwezi toka bila hii manto. Sasa pale babu jitayarisha vizuri, tuingie pale tushikane na seneta wetu hapa Sifuna, tuweze kuvuruga hiyo nyumba is rotten. Asanteni sana, sitaki kutumia muda mwingi. Yangu ni salamu na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana Mwesh. Sasa ningependa kuomba waheshimiwa Apostle kunikubalia waje hapa mbele wapigwe picha moja na uwaombee tukitoka hapa. So nina furaha sana, contribution zetu tumepeana yote kwa Apostle kama waheshimiwa wote. Mheshimiwa Stazo ameomba apologies, alikuwa amesafiri kwenda kuona mamake kidogo. Sasa amepeana apologies mheshimiwa wa hii ward. So asanteni sana Apostle, na kurudishia hii mantle utucrown kabisa. Asante sana. Na Apostle, mimi siogopi au maadui wangu, hata ukiwaombea wamalizwe wote ni sawa. Asante.
Amen. Amen. JTM. So ningependa kwanza kupeana vote of thanks kwa ajili ya viongozi ambao wametutembelea siku ya leo. Wana JTM, mmefurahia? Tuwapigie makofi jameni. Mnasema warudi tena?
Kweli kuna wale wamesema leo wanaanza kuwa members wa JTM. Tutawapatia forms wajaze kama members wa JTM. Amen. Sipigeni Yesu makofi jamani. So ningependa kushukuru Super Senator Edwin Sifuna na ndugu wetu Babu Owino na viongozi wote na all protocols observed. Na washukuru, nasema Mungu awabariki na Mungu awainue katika azimio yenyu ya uongozi katika taifa la Kenya. Na nyinyi kama viongozi mnapokuja kila mara tukupatia nafasi, maana sisi tunaongea mambo ya kiroho, nanyi mnaongea mambo ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kuna jambo ningependa kusema kwa ajili ya viongozi wetu. Sisi kama wana JTM, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya viongozi wengine huwa hatuchukui pesa ya viongozi wetu kwa sababu itaonekana ni kwamba tunahongwa kama viongozi ili kuweza kuwasupport. Kwa hivyo najua wengine wao ni mara ya kwanza kukuja hivi karibuni, but wale wamekuwa wakija tumekuwa tukisema hatuchukui pesa ya wabunge, maana isionekane kwamba sisi tunahongwa. Badala yake nataka kuwapatia assurance kama JTM, wakati hata mtakuwa mnachangisha pesa yenu, tutakuja tuwasupport na pesa yetu. Hii ni kwa ajili ya heshima ya Caleb. Caleb is a great man, na ukiona ametoa pesa yake, ametoa kwa roho yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Bali kwa sababu ya kanisa la Mungu na kwa sababu ya uongozi wa JTM, nitakuomba kwa roho safi kwamba ile pesa umepeana 100,000, nitaomba urudishiwe, na kweli Mungu atakubariki.
Amen. Amen.
Sio kwamba ni mbaya kupeana kanisani, lakini mzuri, but kupeana vile umepeana hivyo ndivyo sisi kama viongozi tulisema hatutaki jina mbaya. Ndio maana wakati nakumbuka rais alipeana pesa kwingine, ilibidi huyo pastor aanze kujificha. Hata kwenda nyumbani ilikuwa shida. So sitaki pia leo nifike hapa nishindwe kupita kwa gate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ama namna gani?
Hivyo.
Na kwa hivyo we shall support you, and may God bless you. Ile sadaka unapeana, hiyo sadaka imetosha, na hiyo sadaka itafanya kazi ya Mungu kwa vyovyote vilivyo, and we shall support you and we shall pray for you. Kile ningependa kusema ni kwamba Kenya kuna what we call freedom of worship and freedom of speech. Everybody is free to speak what he wants to say. Na langu tu ni kwamba tuombee Kenya amani, tuombee viongozi wetu ili wanapofanya kazi yao wawe na amani na Kenya kuwe na amani, ili kila mmoja aweze kufikia azimio yake. Na juu ya hiyo pia tuombe ili tumalize lile jambo ambalo ni la watu kutumia goons kusettle scores. Kwa mfano juzi Mheshimiwa Rigathi anapotoka ng'ambo, tuliona katika runinga aliatakiwa na goons na magari ilivunjwa vunjwa. Ni vitu ambazo sio mzuri. Wale journalists ambao walikuwa wameenda kucover hiyo Rigathi akirudi, unapoangalia ni kwamba wengine waligongwa na mawe, sio uso, wengine walijikuta hospitali, wengine niliona katika runinga mikono imevunjika. Na kwa hivyo tunalaani visa kama hivi kwa vyovyote vilivyo, in the strongest terms possible.
Tuombee Kenya iwe nchi ya amani, tumalize mambo ya goons, wale ambao wanatumia goons ili kuweza kupiga wengine. Tuombe Mungu akaweze kuondoa hilo jambo na Mungu akaweze kutubariki. Na pia tunaenda kuomba kwa ajili ya corruption iweze kuisha, kwa sababu kuna vile wabunge na viongozi wetu wamesema ni kwamba corruption iko kila mahali. Unakuta kwamba yani kila mtu anaongea kuhusu corruption, lakini yule ambaye atajitokeza kumaliza ni watu wanapiga makelele, lakini hawamalizi, wanapiga wakijificha, sio kwamba wanataka ishe. Wanapiga kelele lakini hawawezi kufuatilia. Wakisema fulani ni mwizi, siwashike fulani. Wakisema corruption iko mahali fulani, si vitengo vya serikali viko. Kwa hivyo tunaomba vitengo vya serikali vikaweze kuchukua vile wabunge viongozi wetu wamesema, waweze kuchukua nafasi ya kuweza kutekeleza mapenzi ya Mungu ili tukaweze kusambaratisha janga la corruption. Na vile tunaona katika kila sehemu katika serikali yetu na katika private sector, kila mtu analia corruption. Kwa hivyo sisi wote pamoja na opposition, iwe ni kwa serikali, tuombe ili Mungu atumalizie corruption, ili tukaweze kuwa na nchi ambaye iko na future, ili watoto wetu wanapozaliwa wasikose baraka ambazo Mungu aliweza kutuandalia. Kwa hivyo na hayo machache tu, nawashukuru wabunge. May God bless you. May God lift you. Keep on coming. We love you. Nataka tu kuwaombee ili tuwe na Kenya mpya, ili tukuwe na better future. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa wamekuja kama Kenya mpya. Tuko pamoja, tuwaombee. Kwa hivyo kujeni mbele niwaombee, maana ni vizuri kujua tunaombea kivipi. Wanasema wanataka, wako na azimio ya kuleta mabadiliko katika nchi ya Kenya. Tuwe na Kenya mpya ambayo kila mmoja anafurahia, kila mmoja.
Ambaye alikanyaga State House angepewa motorbike yake na kifungu yake, angepewa tent yake na viti vyake, angepewa washing machine, car wash machine, kila kijana ambaye alienda State House. Lakini kwa sababu ya ukora, kwa sababu ya siasa duni, kwa sababu ya uconmanship, vijana wanadanganywa. Jambo nyingine, rais aliongea juu ya corruption. Ni ukweli corruption inasumbua nchi ya Kenya. Lakini Bwana Apostle, katika Biblia, the book of Matthew 23, 25 to 26, the Bible says, "Woe unto you, the Pharisees. Woe unto you, the Pharisees, who clean the outside of the cup, clean the outside of the plate, but leaves the inside full of corruption, leaves the inside full of impunity, leaves the inside full of abduction, leaves the inside full of death. Woe unto you, the Pharisee." Unatuambia unataka umalize corruption. When you walk as a president, you are surrounded by corruption. When you look on your right, you see grand corruption. You see the Ministry of Health paying money to non-existent hospitals. Wanalipa hewa on the right. When you look on the left, you see a graveyard of corruption. You see the Ministry of Education taking money meant for our children to go to school, our brothers and sisters. The capitation meant for fees, they take that money. They pay to non-existent schools. Hewa imeenda. When you look at his back, instead of seeing the broad-based government, you see the broad-based corruption, BBC.